Kuna watu wanazitumia hizi kemikali bashirifu ili kutengeneza dawa za kulevya.
Habari za muda huu mpenzi mtazamaji wa DCEA TV Online, na karibu katika kipindi maalum kutoka Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya. Leo hii tutaangazia kwa undani juu ya kemikali bashirifu na mahusiano yake na dawa za kulevya. Naitwa Daniel Kasokola, afisa habari wa mamlaka hii. Ni kusihi ufuatane nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Leo DCEA TV Online imefanya mazungumzo na kamishna wa divisheni ya ukaguzi na sayansi jinai, ambaye kwanza anajitambulisha na kueleza majukumu ya divisheni hiyo.
Mimi naitwa Betha Mamuya, kamishna wa ukaguzi na sayansi jinai wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya. Majukumu yangu kama kamishna wa ukaguzi na sayansi jinai ni kuhakikisha tunapunguza upatikanaji wa dawa za kulevya Tanzania, ambayo wanasema ni supply reduction. Sasa katika kupunguza upatikanaji huo kuna majukumu ambayo tunayafanya. Majukumu hayo ni kuhakikisha kwa mfano kemikali bashirifu hazichepushwi. Maana kuchepushwa ni kwamba hazitumiki tofauti na matumizi yake ya kawaida.
Mtazamaji, najua una shauku kubwa ya kufahamu maana ya kemikali bashirifu na mahusiano yake na dawa za kulevya.
Kemikali bashirifu ni kemikali za kawaida kabisa ambazo zinatumika katika viwanda kuzalisha vitu mbalimbali katika viwanda. Lakini sayansi ambavyo imekwenda juu sasa hivi na teknolojia, kuna watu wanazitumia hizi kemikali bashirifu ili kutengeneza dawa za kulevya.
Pamoja na maelezo mazuri kutoka kamishna wa divisheni ya ukaguzi na sayansi jinai Betha Mamuya, mtazamaji angependa kufahamu ni zipi sababu zinazopelekea kuwepo kwa taarifa za matumizi ya kemikali hizi hasa kwa wakati huu.
Yaani imekuwa sio rahisi, usafirishaji umekuwa sio rahisi kama zamani. Kwa hiyo ili na kuepuka kule kufuatiliwa na vyombo vya sheria na nini, kwa hiyo kumekuwa na utaratibu wa kutengeneza dawa za kulevya mahali ilipo. Kwa hiyo zinasafirishwa hizi kemikali bashirifu, zinafika Tanzania, kuna wataalamu wenye elimu yao wanazichepusha kwenye ule utaratibu wa kawaida, wanachukua, wanaenda wanatengeneza dawa za kulevya.
Pamoja na mafanikio makubwa yaliyofikiwa na Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini, ni taasisi gani nyingine zinashiriki katika kudhibiti uingizwaji na uchepushwaji wa kemikali hizo?
Kwa mujibu wa sheria yetu inasema kuzuia uchepushwaji, lakini kemikali kama kemikali zinadhibitiwa na sheria nyingine hapa nchini Tanzania. Kwa mfano, kuna sheria ya mkemia mkuu ambayo inazuia, inadhibiti uingizaji wa kemikali zote zinazoingizwa nchini, hususan kemikali za viwandani na majumbani. Kwa hiyo wao wanaweka utaratibu, kemikali fulani ukitaka unaingizaje, wewe ni mzalishaji wa sijui ni plastiki, wewe ni mzalishaji wa nini, unaingiza kemikali namna gani, kwanza unakuwa umeandikishwa kwao, unapata kibali cha kuingiza, unaingiza, unaitumiaje? Kuna utaratibu wa kurudisha taarifa kwa mkemia mkuu, wewe umetumia kemikali yako.
Aidha, mtazamaji wangependa kufahamu pia changamoto hii iko kwa nchi ya Tanzania pekee ama imeenea katika mataifa mengine duniani.
Kwa hiyo udhibiti huu sio kwamba unafanywa Tanzania tu, hapana, unafanywa duniani kote kudhibiti hizi kemikali bashirifu, na kuna platform tofauti ambazo sisi tunashiriki katika kuripoti aidha zimeingia kiasi gani, hata kama imeingia kwa matumizi halali. Tunasema kemikali bashirifu aina hii imeingia kiasi fulani Tanzania, na ni mtu gani anaagiza na anafanya biashara gani. Kwa hiyo kunakuwa kuna mfuatilio huo. Kwa hiyo sisi wenyewe tunatakiwa kwa hiyo trend tunaiangalia na kujua kinafanya nini, lakini wenzetu kama vyombo vingine vinavyoshughulika vya kimataifa na wenyewe wanaangalia kama mtu anaingiza kiasi hiki, mwaka kesho, mwaka unaofuata ameingiza kiasi gani, wanapima, wanaangalia kweli itakuwa ni huo tu au kuna wakati anatoa.
Hadi hapo tumefikia tamati ya kipindi hiki, ambapo leo hii tulikuwa na kamishna wa divisheni ya ukaguzi na sayansi jinai Betha Mamuya. Natumaini umeelimika vya kutosha kupitia kipindi hiki. Ni kusihi kuendelea kutembelea kurasa zetu kupitia mitandao ya kijamii Ili kupata elimu na taarifa mbalimbali juu ya mapambano dhidi ya dawa za kulevya nchini. Ulikuwa nami Daniel Kasokola. Tanzania bila dawa za kulevya inawezekana. Asante na tukutane tena katika vipindi vinavyofuata hapa DCEA Online TV.